Shirika la Reli Tanzania TRC lina utaarifu umma kuwa treni ya abiria nambari Y14 yenye injini nambari 9019 iliyokuwa ikisafiri kutoka Kigoma kuelekea Dar es Salaam imepata ajali majira ya saa 5 asubuhi eneo la Malolo mkoani Tabora Juni 22, 2022. Treni iliondoka stesheni ya Kigoma majira ya saa 2 usiku siku ya Jumanne tarehe 21 Juni 2022 kuelekea Dar es Salaam ikiwa na behewa 8 zilizobeba abiria 930, na ilipofika eneo la Malolo kama kilomita 10 kutoka stesheni ya Tabora, behewa 5 za abiria daraja la tatu, behewa moja la vifurushi, behewa moja la huduma ya chakula na vinywaji na behewa la breki zilianguka na kusababisha ajali. Majeruhi 132 tayari wamepelekwa katika hospitali ya mkoa Kitete mkoani Tabora kwa ajili ya matibabu na wanaendelea vizuri. Ajali imesababisha jumla ya vifo vinne wakiwemo watoto wawili, wa kike mwenye umri wa miaka 5 na wa kiume mwenye miezi 4 na watu wazima wawili, mwanaume na mwanamke. Shirika linaendelea na zoezi la kuwasafirisha manusura wa ajali kutoka Tabora ili kuendelea na safari yao kuelekea Dar es Salaam, na shirika la reli linaendelea kufuatilia kwa karibu kufahamu chanzo cha ajali ili kuchukua hatua. TRC inatoa pole kwa familia za marehemu na linawaombea majeruhi wa ajali wapone haraka ili waweze kuendelea na majukumu yao ya ujenzi wa taifa. TRC itaendelea kutaarifu umma endapo kutakuwa na taarifa nyingine zitakazojitokeza katika eneo la ajali. Taarifa hii imetolewa na mkuu wa kitengo cha habari na uhusiano shirika la reli Tanzania, Bi Jamila Mbaruk. Mimi ni Ridhwani Sharif kutoka Riyadh TV Online ZNZ.